Kikao kilichoketi kwa takribani saa 5 kuanzia saa 3 ya asubuhi ambacho kilihusisha viongozi wa dini, watendaji wa mamlaka ya bandari Tanzania pamoja na waziri wa ujenzi uchukuzi Profesa Makame Mbarawa. Na baada ya kuketi kwa muda huo, kikao hicho kilikuja na majumuisho ya pamoja ya namna gani ambavyo kunapaswa kufikishwa elimu na uelewa kwa wananchi.
Bado tutayachukua maoni ya wananchi ambayo yanawakera. Tuna wataalamu wetu watatuandikia moja baada ya kingine, na waziri amesema tuwapelekee, na viongozi wetu wa dini wataonana na serikali kuhakikisha kwamba wananchi, sauti ya wananchi hazipuuzwi. Hatuwezi kumkataa mwekezaji kwa sababu sisi kwanza hatuna hiyo. Sisi tunachopima wananchi wamepata taarifa sahihi. Wanasheria wana lugha zao, baada ya kutumia lugha ambayo inatupa uhuru wa kutokubanwa, tunaweka vifungu ambavyo tunabanwa.
Ili jambo hili lifahamike kwa uzuri zaidi, kwani linaonekana ni jambo zuri na ni muhimu sana, lakini elimu kwa watu ilikuwa haipo.
Awali, waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alieleza sababu ya kuingia mkataba huo ni pamoja na kushuka kwa ufanisi wa utendaji wa bandari.
Hali ya sasa ya utendaji wa bandari imeendelea kuwa kiwango cha chini ikilinganishwa na bandari shindani kikanda. Kwa mfano, wastani wa meli kusubiri nangani kwa bandari ya Dar es Salaam ni siku 5 ikilinganishwa na siku 1 na masaa 6 kwa bandari ya Mombasa. Pia kwa bandari ya Durban huko Afrika Kusini, meli inakaa nangani kwa saa 1 na masaa 15. Ufanisi mdogo wa bandari ya Dar es Salaam unatokana na changamoto mbalimbali zikiwemo: kwanza, kukosekana kwa mifumo ya kisasa ya TEHAMA; pili, kutokuwepo kwa maeneo ya kutosha ndani na nje ya bandari ya kuhifadhi shehena pamoja na maegesho ya kutosha ya kuegesha meli hapo bandarini. Ili kutekeleza azma hiyo, serikali imechukua hatua madhubuti zilizohusisha kupokea mapendekezo ya wawekezaji mbalimbali ikiwemo makampuni ya Hutchison ya kutoka Hong Kong, Breege kutoka Belgium, PSA yani Port Singapore Authority ya kutoka huko Singapore, DP World ya kutoka UAE. Serikali iliamua kuanzisha majadiliano na kampuni ya DP World kwa kuzingatia uzoefu wake katika uendeshaji wa shughuli za bandari barani Afrika, Asia, Ulaya na Marekani ya Kaskazini na Kusini.
Tayari Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha azimio kuhusu pendekezo la kuridhiwa kwa mkataba huo kwa lengo la kuanzisha ushirikiano katika uendelezaji wa maeneo ya bandari nchini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.